KUJENGA msingi ulio thabiti. Tunataka tuangalie maana ya kujenga na pia tuangalie maana ya msingi. Maana ya kujenga ni kusikia neno la Mungu na kulifanya. Kusikia neno la Mungu na kulifanya. Tusome Mathayo 7:24, hiyo sehemu ya kwanza.
Mathayo 7 mstari wa 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya.
Amen. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya. Amen. Yule asikiaye maneno ya Mungu na kuyafanya, huyo ndo anajenga msingi ulio thabiti. Amen. Tuangalie maana ya msingi. Maana ya msingi. Amen.
Amen.
Tusome Wakorintho wa kwanza 3:11. Wakorintho wa kwanza 3:11. Tuangalie huu msingi. Msingi ni nini? Kwa sababu tumesema tuna kujenga msingi. Je, huu msingi ni nini? Amen. Tusome Wakorintho wa kwanza 3:11. Wakorintho wa kwanza 3:11.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 11. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka. Amen. Isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Amen. So msingi ni Yesu Kristo. Amen. Msingi ndio hubeba nyumba. Msingi ndio hubeba maisha yako. Amen. Maisha yako inaongozwa na msingi pale ambapo umeujenga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho hapa Paulo akawa anajaribu kuwaambia, akawa anawaambia, tuangalie hii historia fupi ya Wakorintho. Tutaanza mstari wa kwanza haraka haraka, tuangalie hii hao Wakorintho walikuwa walijenga misingi yao wapi? Je, walikuwa walijenga misingi yao kwa Kristo ama walikuwa walijenga misingi yao kwa watu gani? Amen. Tusome hiyo Wakorintho wa kwanza 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo.
Amen. Paulo hapa anasema ya kwamba sikuweza kuongea na nyinyi kama watu wa rohoni. Amen. Lakini aliongea na nyinyi kama watu wa mwili. Amen. Amen. Kama watu wa mwili na hata tena kama watoto wachanga. Amen. Paulo akawa anawaambia wale watu, wale waumini wa Korintho, akawa anawaambia kwamba sikuweza kuongea na nyinyi kama watu wa rohoni. Amen. Amen. Tusome 2.
Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi.
Amen. Amen. Yaani Paulo anasema ya kwamba nalimnywesha maziwa. Amen. Kama umezaa mtoto huwa unampatia maziwa, then ifike wakati umpatie sima. Amen. Lakini Paulo anasema kwamba nalimpea maziwa na hata saa hii bado hamjafika wa kutumia chakula. Nyinyi bado ni wa maziwa tu. Amen. Amen. Ni kama umezaa mtoto, umemlea yuko na miaka 3, 4, 6 mpaka 20, yeye ni uji tu. Kila asubuhi ni uji. Uji hapo, yaani yeye yuko tu hapo. Amen. Tusome 3.
Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
Amen.
Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu?
Amen. Hapa anasema ya kwamba kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwili. Amen. Tunajua tabia za mwili ni kufitina, kuongea mwenzako, kuiba, ha? Yaani vitu vya mwili. Amen. Tusome 4.
Maana hapo mtu Mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo. Je, ninyi si wanadamu?
Amen. Maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo, je, nyinyi si wanadamu? Amen. Kwa hivyo hawa watu, hili kanisa la Wakorintho walikuwa walijenga misingi yao si kwa Kristo, lakini walikuwa walijenga misingi yao kwa Apolo na Paulo. Amen. Walikuwa walijenga misingi yao kwa watu, ndio maana imani zao zilikuwa hazikomai. Ndio maana kila wakati ilikuwa ni maziwa, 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 lakini chakula hawakiwezi. Amen.
Amen.
Watu walikuwa kweli wanaenda kanisani, wanaona Paulo akifanya mambo yake, lakini hao watu walikuwa pia misingi yao, walikuwa walijenga misingi yao kwa Paulo. Amen. Walikuwa hawawezi maziwa. Amen.
Amen.
Wamedumu kanisani, lakini mtu akishikwa tu na majaribu kidogo mpaka kwa Paulo. Haichukua hatua akasema Mungu mbona ni hivi, na akaomba na Mungu akamsaidia mpaka mtumishi wa Mungu. Amen.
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 Hawa watu hawa waumini ambao wamejenga imani yao katika watu wanasumbua sana. Leo siku mtoto na homa mpaka mchungaji, hello mtoto si ni mgonjwa huu. Mahali pakuwa anafaa tu aamini na aombe na mtoto afunguliwe, mpaka achukue hatua, achukue pesa yake mafuta bodaboda mpaka kwa mchungaji. Amen. Kwa sababu imani yake huyu kama misingi yake haijawekwa, haijajengwa katika misingi ya Kristo, lakini katika misingi ya watu. Amen. Some mbele.
Mstari wa 5. Basi Apolo ni nani?
Naam.
Na Paulo ni nani?
Naam.
Ni wahuduma ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa.
Amen. Hapa anasema kwamba kwani Paulo ni nani na Apolo ni nani? Amen. Hawa ni watumishi ambao mliamini. Amen. Kwa zile kazi ambazo Mungu aliwapea. Amen. Amen.
Amen.
Kwa zile kazi ambazo Mungu aliwapea ndio mnaamini. Amen. Lakini inafaa kila mtu akajenge misingi yake kwa Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Soma 6.
Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu.
Naam. Naam. Paulo anasema kwamba mimi nalipanda, Apolo akatia maji. Amen. Lakini kunaye Mungu ambaye yeye ndo anakuza. Amen. Inafaa misingi yetu ijengwe kwa yule ambaye anakuza. Amen.
Amen.
Unaweza jenga tu misingi kwa muumini fulani kwa sababu labda alibarikiwa ama ni mtumishi mkubwa. Amen. Lakini ile ile siku ambayo mtoto wako atakuwa yuko na shida na uende kwa mchungaji, hapo mchungaji naye ni mgonjwa mpaka yuko ICU, hapo ndo utajua hujui. Amen. Kwa sababu umemtumaini mchungaji, imani yako iko kwa pastor, misingi yako iko kwa mchungaji, na umepata na shida, ukifika hapo pastor yuko ICU. Amen. Asubiri masaa tu kufe. Amen. Hapo utajua hujui. Amen. Amen. Endelea kidogo chini.
7. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu. Samahani. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye.
Basi apandaye si kitu. Amen. Yule ambaye pia anapalilia si kitu, lakini yule ambaye anakuza huyo ndo kitu. Amen. Sasa hivi hata unaweza kuwa hutakuja church. Amen. Katoka tu katika barabara hii, utasikia tu wale wamefungulia TV, watumishi wa Mungu wanahubiri, vile amefungulia redio, unasikia watumishi wa Mungu, yaani unasikia. Amen. Yaani kusikia tu, lakini yule ambaye anakuza inafaa ujenge misingi yako kwake. Amen.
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 Yule ambaye anakuza inafaa ujenge misingi yake kwa huyo. Amen. Amen.
Amen.
Ruka pastor, uende mstari wa 10 hapo.
10.
Naam.
Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa
Paulo huyo.
mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Amen. Paulo anasema kwamba mimi naliuweka msingi. Amen. Kwa hivyo jukumu lako wewe ni kujenga juu yake, lakini angalia, je, unajengaje? Jinsi gani unavyojenga ule msingi wako? Amen. Jinsi gani unavyojenga ule msingi wako? Amen. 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 Kusikia neno la Mungu si shida, kusikia tu. Unasikia mara watu wanasikia tu neno linahubiriwa kila mahali, wapi wapi. Lakini Biblia inasema kwamba msiwe wasikiaji wa neno tu, bali pia mkawe watendaji. Maana kama mtu wa kusikia peke yake hakuwezi kufanya ukajenga. Amen. Ni usikie na ufanye. Amen. Ukisikia leo kuna maombi, ni uchukue hatua kwamba basi pia mimi acha nifunge, ndio unajenga ule msingi wako. Lakini kama unasikia kuna maombi na wasema maombi ni ya watu kidogo, sio watu sisi, ni watu hao walio hao tu watu kidogo, lakini si mambo ya kila mtu, utakuwa haujengi. Amen. Na msingi wako hautakuwa imara. Amen. Amen. Katika ujenzi, amen. Yule ambaye ataamua kujenga, kuna vifaa ambavyo inafaa utumie. Sasa ni wewe mwenyewe uamue utatumia kifaa gani. Amen. Hapo kuna vifaa ambavyo Paulo alijaribu kuviongea. Tusomee 12 Pastor. Wakorintho wa kwanza 3:12. Tuangalie zile vifaa ambazo watumishi wa Mungu hutumia.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
Amen. Hapa anasema kwamba kuna wale watakaojenga kutumia dhahabu, kutumia fedha na mawe. Amen. Hawa ni wale watu ambao walijenga misingi yao kwa Yesu Kristo. Wanatumia dhahabu, mawe, amen, na fedha. Hawa ni wale watu ambao walijenga misingi yao katika Kristo. Halafu kuna hawa ambao walijenga misingi yao kwa watu. Hawa wanajenga kutumia miti, manyasi. Amen. Amen. Kwa hivyo tukajenge katika ule msingi ambao uliishawekwa na mtumishi Paulo. Amen. Kwa sababu kila kazi itapimwa kwa moto. Amen. Sasa ule msingi wako utapimwa kwa moto. Amen. Ukipimwa kama hautaungua utapata thawabu. Soma hapo mbele sasa tuone kama je ni maneno yangu ama ni pia hapo chini ya idadi.
13. Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
Amen. Soma 14.
14. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu.
Kazi ya mtu aliyoijenga. Amen. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Amen. Yaani ikikaa utapata thawabu, lakini ikiteketea itakuwa ni hasara. Amen. Amen. Tuangalie faida za msingi. Faida za msingi nikimalizia. Faida za msingi. Faida ya kwanza ya msingi, hushikilia jengo. Amen. Hushikilia jengo. Msingi ndio hushikilia ile nyumba. Amen. Na ukipata nyumba ambayo msingi wake si mzito, Huwa haikawii inaanguka. Amen. So faida ya msingi, msingi hushikilia jengo. Amen. Kristo, kama uko na Kristo ndani yako, anakushikilia usiingie kwenye dhambi, anakushikilia, anakuongoza. Kwa hivyo Yesu Kristo anakuwa kama ni msingi wako, yaani anakuongoza, yeye ndo anakudirect, fanya hivi, fanya hivi. Amen. Na hutaingia kwenye dhambi. Msingi hushikilia jengo. Amen. Maisha yako Kristo hata uwe msingi na utamwona akikusaidia, kwa sababu anasema kwamba ukikaa ndani yangu nami ndani yako, omba chochote. Yaani ni watu waamue tu misingi yako, kama msingi wako ujenge kwa Kristo, yeye naye atajenga msingi wake kwako. Amen. Na mtakuwa mshaingiliana. Amen. Na mtakuwa na hata kuacha kwenye utakuwa, yeye naye atakuwa hapo atakusaidia. Amen. Msingi hutufanya tuvumilie changamoto. Msingi hutufanya tuvumilie changamoto. Amen. Amen. Tujenge maisha yetu katika Kristo. Amen. Tusiangalie shida nyingi, tujenge tu misingi katika Kristo na Mungu atatusaidia. Amen. Ukijenga misingi yako katika Kristo, utaona tu mambo yanakuwa vizuri, yananyoka tu. Kwa sababu hata ukipatwa na shida, unajua Mungu ndiye nimemtumaini, Kristo ndiye nimejenga misingi yangu kwake, hata nimwambie. Utakuwa huna ile uende pale uende kule, kwa sababu unajua unaye mtetezi ambaye umemshika. Amen. Amen. Basi fundisho hili tunajifundisha kwamba tukajenge misingi yetu kwa Kristo ili tuishi maisha ya utakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni hayo na Mungu awabariki.